Kidete. Mimi nataka niambie DIDMUS BARASA kitu ya kwanza. Unajua DIDMUS BARASA, madaktari wamegoma, madawa haina kwa chemistry. Ndio maana anaongea hiyo nonsense. DIDMUS BARASA ni mwendazimu na inategemea uendazimu yake imemfikisha wapi. DIDMUS BARASA ndio wale vibaragozi Ruto anatumia Western kuharibu umoja ya Western. DIDMUS BARASA, nataka niambie DIDMUS BARASA, wewe umekuwa mbunge kwa tamu mbili, ni nini umefanyia watu wako kule nyumbani? Ndio waambie ya kwamba Ruto amefanya kazi mzuri, inafaa aende miaka 50. Wewe, are you mad? DIDMUS BARASA, are you normal? Uko na akili mzuri, unafikiria, unatembea chini kwa ground, unajua mwanageto anapitia maisha gani? DIDMUS BARASA, wewe DIDMUS BARASA, who are you? Who are you? DIDMUS BARASA, who are you? Wewe ni nani DIDMUS BARASA? Nataka niambie DIDMUS BARASA, ile maisha wanageto anapitia saa hii, hata sio maisha kuja kutuambia ati Ruto aende miaka 50. Hawa watu wametuuzia kokoto. Hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa serikali ya kwanza kusupply kokoto kama mbolea. Hawaongei hiyo. DIDMUS hawezi ambia watu wake Ruto ametengeneza kokoto, mkanunua, pesa yenyu ikakunywa maji. Hiyo pesa ndio DIDMUS BARASA wamesukisha stima nayo na mafuta, na mafuta bado haijashuka. Uhuru Kenyatta aliacha mafuta ikiwa 159, bado mafuta iko 180. Alafu mtu mwingine anatuambia ati Ruto anafanya kazi aende miaka 50. Wewe ni mjinga kama hiyo miaka. Hatuwezi ruhusu nonsense. 2027 ile siasa inakuja. Mungu akinijalia nikuwe hai, Ruto asiniue, tutakanyagana na Ruto mbaya sana, tutakanyagana, tutasumbuana na kila mara ninaamini uongozi ya Ruto nitakuanga seli. Hata saa hii niko seli, nasumbuliwa tu. Mr. Speaker, mada ingine ati Simba Arati na gavana wa Kakamega na mheshimiwa Jimmy Wanjigi washikane. Hao watu watatu hawezi toa Ruto. Inafaa tushikane watu wote, tuwaje kunema ati kabila fulani na fulani. Mkisii na Mluhya na Mkikuyu hawezi toa Ruto. Nani atakuwa president na nani akuwe deputy? Ni nani kwa watu? Nani amekuambia? Wanakuwa president sio kuwa mkuru. Kuwa president sio kuwa mtu wa nyumba kumi. Inataka mtu wa roho juu. Wako na bahati, sina document ya kutosha, ningesimama hiyo president. Hao watu wako na bahati. Mimi kura yangu haingeibiwa kwa sababu mimi ni mtu roho juu. Watu za zile wanang'ang'ania uongozi. Tunataka mtu kama Olekina, mwanaume anavamia kule Bomas kwenda kulinda kura ya baba, na watu wengine wanakaa huku kando wanasema baba ameibiwa. Tunataka wanaume wale wako roho juu. Mwisho, Mr. Speaker, hii Kenya tukitaka tutoe kwa mikono ya Gachagua na William Samoei Ruto, tusiangalie mambo ya ukabila. Ndio unaona kule Western natembea.